E bana, mambo vipi? Kama kawa, asante kwa kuwa na sisi. Ni kuongezea na salamu nyingine ya Kitanzania sasa hivi kamwene. E bana, Waswahili wanasema ngoma ikivuma vu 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 vu, mwisho wa siku ngoma hiyo huwa inapasuka. Na maanisha hiki ambacho kina make headline kwa sasa hivi mtandaoni, ambacho sasa ndo kichwa cha habari wadau, ni kuhusiana na AmberLulu kuonekana amemposti mume wake ambaye amezaa naye, mzazi mwenzake na Haitham. Huyu jamaa pale Instagram anatumia jina la NiiteBoshen. Umeona ni mchora tattoo maarufu kabisa mjini Dar es Salaam. So ameonekana kupostiwa akiwa na AmberLulu akiwa na hang, alafu ilionekana AmberLulu alisnap, alafu kaandika habari wanayo, let's enjoy baby. Baada ya hapo akaongezea caption kubwa sana ambayo inasemekana ni mwendo wa kuenjoy miruzi kidogo, alafu hashtag mamako, alafu akaweka makopa kopa kama yote wazee. SoudyBrown akaidaka hiyo akaandika mwe mwe mwe, huyu si ni mume wa mtu. Asa tujiulize kidogo, AmberLulu alikuwa na hang na Prezzo kutoka Kenya, lakini pia huyu Haitham alikuwa ni mume wake, mzazi mwenzake na huyu jamaa anayejiita NiiteBoshen. Lakini pia sekunde kadhaa zilizopita Haitham akaposti ua jeusi, alafu akachora kopa fulani ambayo imevunjika vunjika, mdau wangu, akaweka nyundo, alafu kuna kitu kakiweka hapo kati, mdau, kama unatizama muda huu. So inasemekana sasa, ama kwa kutizama kwa mtizamo wako unaashiria kitu gani ambacho kinaendelea? Mapicha picha, kuna ngoma inakuja, ama ndo hivyo yameondoka kabisa, kama tulivyosema hapo awali kwamba ngoma ikivuma kuna jambo ambalo huwa linaendelea. By the way, mimi sipigi story nyingi kuhusiana na hili, hakikisha basi unaangalia, alafu una drop comment yako hapo chini, alafu tunakwenda sawa. Kwa niaba ya wanangu wote ambao mnatizama muda huu, asante kwako wewe ambaye tayari umesha like na kusubscribe. Mimi naitwa Jamal, msanuaji wako. Asante, bye bye.